Muonyeshe huyu chumba cha mgonjwa. Nenda shehe wangu.
Narudi sasa hivi.
Haya.
Hali ya mgonjwa ni mbaya sana. Ile hali ni mbaya sana.
Ndio.
Na mmechelewa tena sana sana.
Sasa tumefanyaje?
Yule mgonjwa nilivyomtazama kwa jicho langu la tatu, amelishwa nyama za watu. Sijui unanielewa? Na zile nyama zishaanza kumwasili sasa hivi. Kwa pale halipo, nimeona milango hiyo miwili, mlango wake wa mauti na mlango wake wa uhai. Ila huu mlango wa mauti naona uko mbele sana, yani uko karibu. Yani hapa tumechelewa, tumechelewa, tumechelewa mno. Halafu nashangaa, wewe mzee, mimi unanijua, umechelewa wapi kunipa taarifa?
Ndio maana nikakwambia hivi, mimi nilikuwa shamba, nimekuja leo leo na hizi harakati za kutafuta wewe nizianza leo baada ya kumkuta mgonjwa yuko sofu hali.
Lakini wanao mimi si wananijua.
Wakufahamu si mpaka wawe na akili. Matokeo yake umempeleka sijui kwenye hospitali, sijui ndio kufanyaje kufanyaje, alabi maskini. Salala.
Sasa tufanye kitu kimoja, hata tupambane nalo hili tatizo.
Aha.
Mimi naomba unisaidie msaada mmoja.
Ndio.
Unipatie kipande cha sanda.
Kipande cha sanda.
Yani sanda ambayo ilotumika ile ilobakia. Ndo nahitaji. Ili kesho kazi nianze na mapema. Usije ukachelewa. Ikivuka kesho tumeshamkosa yule.
Huo nao mtihani. Oh, watasema na mimi nachukua kipande cha sanda ni mchawi tena.
Wewe mzee ni mtu mzima Wewe ni mtu mzima, fanya unavyojua.
Sawa sawa. Basi ngoja tumuombe Mungu.
Isipite siku mbili mgonjwa utamkosa. Nifanyie kazi, sawa?
Haya bwana Kabukila. Karibu sana bwana.
Najua kuuguliwa sio mchezo. Pole sana kwanza.
Bwana wangu, Mgonjwa huyu bwana. Kusemekana tumechelewa.
Eh?
Tumechelewa. Kwa sababu gani? Mimi unajua nilikuwa shamba. Huku nyuma ugonjwa ukamwingia huyu kijana wangu.
Ndio.
Sasa hawa dada yake kachelewa kuniita mimi kule, kunipigia simu, bwana kuna mgonjwa mzee huku, ili nije kuokoa kitu fulani. Wakajifanya kumpeleka sijui hospitali, sijui ugonjwa si wa kupeleka hospitali. Unaona? Baada ya kuona wamezidiwa, si ndio wanipigia simu, nimeshuka leo leo. Kwa kweli mtihani. Sasa basi nikafanya mambo fulani fulani kichwani kwangu hapa, nikaona peleke kwa mtaalamu.
Sawa sawa.
Peleke kwa mtaalamu. Nikamwita Kabukila hapa. Au sio basi? Kaja basi nikamuelezea kama nilivyokuelezea, akasema basi ngoja nimuone kwanza mgonjwa tujue tunafanyaje. Sawa sawa. Basi nikamwambia bana, nenda muone. Kwenda kumuona kaka. Majibu aliyokuja nayo si ya kuridhisha. Anasema mzee ushachelewa, mshachelewa. Haya kulikoni? Mgonjwa mshachelewa, mgonjwa hali yake kifo kiko hapa jirani tu. Kifo kiko jirani tu. Kwa sababu huyu mgonjwa kalishwa nyama, sijui nyama za maajabu ajabu za.
We.
Umeona? Sasa tunafanyaje bwana Kabukila? Ambia bana, labda tumuombe Mwenyezi Mungu. Sasa labda nikupe masharti kinachotakiwa. Tafuta Kipande cha sanda. Umeona? Kipande cha sanda kile kilichobakishwa na marehemu. Basi ili tujue, tumuombe Mungu tujue tunafanyaje. Huenda ikawa Mungu akatubariki.
Sawa sawa.
Sasa mimi ndugu yangu yale masharti nimeshindwa kabisa. Kibukila alichonieleza mtihani. Anasema nitafute kipande cha sanda iliyobakishwa na marehemu. Nikaona mtihani huu. Takipata wapi?
Mzee Kumbilamoto. Hilo wala si tatizo. Mimi nakumbuka pale ndani ninacho kipande cha sanda. Kulikuwepo na marehemu ndugu yetu, kuna kipande kilibaki.
We.
Kama ni tatizo ni hilo, mimi nitakusaidia. Mimi imani kipo.
Aha.
Sikiwezekana hata kesho asubuhi naweza nikakuleta.
Hapana. Linalowezekana leo lisingoje kesho. La kesho anajua Mungu ndugu yangu. Twende sasa hivi nikachukue hivi.
Sawa.
Haya, asante sana.
Twende tukachukue.
Bwana, nashukuru sana.
Baba mkubwa, nasikia unataka kumpeleka mgonjwa kwa mganga. Hizo ni imani za kishirikina na ni mambo ya kizamani sana. Baba yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Huyo mgonjwa tumpeleke kwenye maombi. Mbona anasaidia tu na atapona.
Wewe unaongea hivyo kama nani? Nakuuliza wewe, usinitolee macho, unakuuliza wewe kama nani? Pumbavu wakubwa. Mmedanganyana danganyana hapa na ufi yako. Oh, tumpeleke hospitali.
Sasa baba, mimi kosa langu hapo ni nini? Nimetoa tu kama ushauri.
Nyamaza huko. Eti kwenye maombi. Nenda kaombewe wewe ili ufunge ndoa. Nataka kumuua mwanangu manake nini? Kwa ujinga tu. Eti natoa ushauri. Angalie wapumbavu nyinyi. Na kwa nini msinipe taarifa mapema ili nijue mimi nafanyaje? Mimi sio mjinga, mimi ni mtu mzima, najua kabisa. Haya, kama mwezi nipeni taarifa bwana mapema ili mimi nijue nafanyaje. Nataka kuniulia mwanangu manake nini? Ala, wapumbavu wakubwa. Sitaki kusikia habari hizo. Tena niacheni. Oho, nasema niacheni wapumbavu wakubwa nyinyi. Sitaki kusikia habari, na sitaki mtu anieleze kitu cha aina yoyote hapo. Pumbavu wala nyama za mbavu nyinyi. Naomba unisikilize kwa makini kwa kile nitakachokuambia. Ujinga na upumbavu ulioufanya wewe na wifi yako ndio utakayesababisha kifo cha kaka yako.
Kifo inamaanisha atafariki?
Ndio maana mimi nimefanya tafiti zangu, nimegundua kwamba yule mtu, yule kaka yako kalishwa nyama za watu na kisha haribu haribu kila kitu.
Ni kweli, kwa sababu mimi katika uchunguzi wangu nilivyokuwa nimechunguza, nimeambiwa kwenye huu ukoo ambao wanataka kuoa huu wana vimbola. Yaani ni washirikina.
Sasa wewe kama ulikuwa unajua hivyo, kwa nini ulishirikiana naye ukamweka sana mpaka kufikia hali kama hiyo? Hali unajua maana yake nini?
Baba mkubwa, si unajua kwamba mtu ukiwa na matatizo akili inavurugika.
Inavurugika kitu gani? Usiniambie kwa hilo. Yaani usiniambie kwa hilo.
Sio hivyo baba mkubwa, mimi mwenyewe nakutegemea wewe.
Sio hivyo nini? Unanitegemea mimi sasa? Kwa nini kama unanitegemea mimi, kwa nini hukunipa taarifa mapema?
Naomba unisamehe baba.
Mambo ya kijinga haya. Msamehe ukusamehe kitu gani? Kilichobaki sasa hivi hapa ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu, sijui haya.
Mimi nilikuwa
Hivi nimepewa masharti, kachukue kipande cha sanda.
Kipande cha sanda?
Ehe, kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama akiwezesha basi anaweza akapona.
Kipande cha sanda. Ukifanya nini?
Niachie mimi. Nishakwambia basi imetosha. Usichambue tena. Usinichafue nasema. Nasema usinichafue.
Ba mkubwa, si ungempeleka kwenye maombi?
Nyamaza! Kwanza niondokea. Toka nenda zako.
Yaani ile familia wifi yako ni washirikina, wachawi.
Kweli?
Ana bibi yake huyo, akikwambia kesho ufiki, haufiki kweli. Mimi yani angaika, usipoangalia utampoteza kaka yako.
Oh, kumbe ndio maana ba mkubwa alikuwa amesema hivi huyu atakuwa amepigwa kimbola.
Babako mkubwa yule si mtu mzima. Mpaka akwambia hivi unajua kamaanisha nini? Kashamshtukia yule wifi yako, mshirikina, atamtoa kaka yako yule. Changamka ndugu yangu, nakushauri.
Unajua ni nini? Mimi nilikuwa nimeamua nimpeleke kanisani kwenye maombi.
Kwenye maombi? Maombi sasa hivi hayasaidii, mmeshachelewa.
Sasa nifanyeje?
Cha kufanya hapo mtafute mtaalamu.
Mtaalamu?
Kwani babako mkubwa alikwambia mpeleke wapi? Yaani hapo maombi mmeshachelewa. Mtafute mtaalamu umuokoe.
Sana bibi yangu kuliko mimi, si ndio? Sasa nimekusikia kila kitu ulichokuwa unamwambia Vinigu. Nataka nikuoneshe uchawi wangu.
Tulikuwa tunamhudumia wote wawili mgonjwa. Baba amekuja, baba ndo mwenye maamuzi. Hata siku moja sikio alipiti kichwa. Mimi siwezi kuongea kitu chochote. Mzee ndo mwenye maamuzi yoyote yale.
Mnafiki mkubwa wewe. Eti kabla baba akuja tulikuwa tunashirikiana vizuri sana. Mimi ndo nishasema yule ni mpenzi wangu. Wewe unaongea naye ukiwa umevaa, mimi naongea naye nikiwa uchi. Umenielewa?
Mnafiki mkubwa wewe. Mbona umemwona baba umenyamaza? Umevaa ngozi ya kondoo kumbe ni mbwa mwitu. Ongea sasa baba huyo hapo. Haya maneno tunayokuambia hakuingii kwenye kichwa chako.
Jamani.
Na nyumbu yumo katikati ya kundi la farasi, na nyumbu yumo, na nyumbu yumo, na nyumbu yumo katikati ya kundi la farasi, na nyumbu yumo, na nyumbu yumo, na nyumbu yumo katikati ya kundi la farasi.
Ah, wewe bwana vipi? Wewe bwana vipi bwana?
Yaani swala la wema tena limekuwa mzahama kwangu.
Kwani vipi?
Kwani vipi wewe kitu gani usichokijua? Kosa langu mimi nini? Kukusaidia imekuwa nongwa. Matatizo yako unaniletea mimi bwana?